Headline kubwa kwenye mitandao ya kijamii bado zinaihusu familia ya Mama Dangote, familia ya star wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Baada ya taarifa kuenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kuweza kuwafikia wadau wengi zaidi, kila mmoja amekuwa na namna ya kuweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na hali halisi ambayo inaendelea baada ya Mama Dangote kuonekana akimkataa hadharani Mzee Abdul ambaye Watanzania wengi walikuwa wakifahamu kama ndiye baba mzazi wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa baada ya povu zito sana kutokea kwa Mama Dangote kwenda kwa Mzee Abdul, msanii wa muziki wa Bongo Flava mkali wa viuno vyake H Baba ambaye right now anaishi jiji la Miamba linalosifika kwa wingi wa samaki aina ya sato na sangara, naye ametoa tamko la mwaka katika kuchapisha ujumbe kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kama ambavyo H Baba ameweza kuchapisha ujumbe huo ambao naomba nipate nafasi ya kuweza kupitia na kuwasilisha kwako kwa ambaye unaendelea kuitizama right now kupitia kwenye YouTube. Mshikaji anasema kiukweli jibu la Mama Dangote lina utaka, anasema lina utata kidogo, ila kikubwa ambacho anatakiwa kufahamu ni kuwa baba wa Mondi ni Mzee Abdul, awe alifanyaje akufanyaje, kwa kuwa alihusika kwenye kukua kwake au kukua kwa Diamond, ndio baba yako huyo, au sio? Hata mimi nikikataliwa au nilikataliwa na baba yangu, ila baada ya kukua nikamsamee baba, ni rafiki yangu mkubwa wa maisha yangu, ndio sababu ya kujiita H Baba. Kirefu cha H Baba ni kwamba baba mimi mwenyewe, ila nilivyojitambua nilimsamee baba yangu. Kiukweli nami ni kati ya wahanga wa hili, ila tusiegemee upande mmoja. Kikubwa ni kwamba hakunaga baba wawili, baba ni mmoja tu. Wewe Diamond Platnumz, akamtaja hapo H Baba Diamond Platnumz. H Baba ameendelea kuandika akasema, usije mkataa Mzee Abdul, acha, anasema maana mama amkatae huwezi jua, labda anamkomoa kwa kuwa mzee kachoka, ila upande wako hauna makosa hayo. Ni matatizo yao wewe hayakuhusu. Na kama Ricardo Momo ni kaka yako kweli wa baba mmoja, naombeni picha ya kwako na Ricardo Momo mkiwa wadogo. Picha ulizonazo nyingi ni wewe na Romy Jons, hujajifunza anavyoelekea. Anasema baba yake Ricardo Momo ndio alikukataa, angekubali usingekosa. Anasema picha za udogoni wewe na Momo, ila anasema ukweli Mzee Abdul ndio baba yako, awe mlezi awe wakambo, ndio baba yako mzazi. Leo hana kitu mtamkataa, ila angekuwa ni tajiri mama asingetamka sio baba yako yule, ndio baba yako. Kwa nini asinge kuita Nasibu Nyange? Kiukweli kama mzazi inauma sana, we msaidie baba yako, mambo yao hayakuhusu. Huyo ndio baba yako, mengine ni hasira tu. Mtoto anasema una makosa, ukumbuke na wewe una watoto. Umesahau ishu yako Nazari, watoto ni wa Ivan walisema, ila ukweli unaujua wewe, ulikausha, ulijifunza jambo. Baadhi ya wanawake wapo hivyo, na kama sio baba yako Mzee Abdul, Mama Dangote alikubali vipi mtoto wako na Hamisa Mobetto aitwa Abdul? Sio kweli, Mzee Abdul ndio babako, japo na ana kitu pengine, ila ndio babako sasa. Yes, anaendelea H Baba kuandika, anasema kikubwa vijana tutafute pesa. Tofauti na hapo, anasema wake zetu watasema watoto sio wa kwetu, katika mazingira ambayo H Baba ameweza kuzungumza kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwa ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. By the way, hizi ni headlines kubwa sana ambazo zimeendelea pia kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. This time around H Baba ameona isiwe tabu na amekuja ametoa pia tamko lake kubwa sana kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Nimeona pia baadhi ya comment za wadau wengi sana wakionekana kumpongeza H Baba, na watu wanasema nimekuelewa sana mwishoni mzee, inabidi watu tutafute fedha. Kwa kweli yajayo yanafurahisha, wanawake sio wetu, tutanyimwa watoto kama tukiwa hatuna hela, kama Mzee Abdul, katika mazingira ambayo yameonekana kuweza kupigiwa mstari kwa namna moja ama nyingine. Na kukubali sana mwamba H Baba, umetoa maneno ambayo ni muhimu na fundisho kwa wanawake na watoto zao. Diamond akubali akatae, sisi tunajua babake ni Mzee Abdul tu, hakuna kingine. Na kama Mama Dangote anatafuta kiki, basi kazi kosa na wasitufumanishe, anasema na wasitufananishe sisi kama wajina au wajinga wa kila siku, mambo mapya tumeshachoka. Anaitwa Deja Velam, ameposti na kucomment kupitia kwenye Instagram account ya mshikaji wetu akiitwa H Baba kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba unaendelea kutizama na kuifuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na movement ambayo H Baba ameweza comment kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram? Unaweza ukadropisha.